Yes, waligani wote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Tureba Mtuma. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo nitakuwa pamoja na NZISABIRA Thierry. Huyu ni mchambuzi wa siku ya leo. Kama kawaida tunaanza na mada ambayo mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na mapenzi. Na swali la kwenye mada ni je, mapenzi ya kweli bado yapo? Na mchambuzi wa leo ni NZISABIRA Thierry. Thierry ni mtangazaji pia mtaalam katika mambo au maswala ya kimapenzi. Karibu sana Thierry.
Asante sana mzee kwa kazi hii maifanya. Nashukuru sana.
Salama.
Salama salama.
Nyumbani wazima?
Wazima, tunamshukuru Mungu jinsi anaendelea kutulinda na anafanya kazi nzuri kwa ajili ya maisha yetu.
Na mishemishe za redioni kule utangazaji unasemaje?
Utangazaji tunaendelea kazi kwenye Radio Colombe FM. Nafanya kazi ya kama mtu mwenye kutazama watangazaji wa habari, yani kazi ya chef de programme. Pia nafanya vipindi karibu viwili, lakini nilikuwa nafanyaga vipindi karibu vitano, lakini nimepunguziaga wengine. Nafanya kipindi kinaitwa Let's Talk in English na kingine Expression Orale Écrite.
Yes.
Lakini unajua nilikuwa nafanya hata vipindi vya muziki na hata vya kimapenzi, lakini saa hizi nimeachia mwenzangu.
Ya, hii ni Thierry ambaye tutakuwa pamoja naye na ni mchambuzi wa masuala ya mapenzi kwa siku ya leo. Thierry, mada yetu umeisikia ni je, mapenzi ya kweli bado yapo? Swali kwanza huwaga tunaanza katika Talk Time ya Isanamu TV katika hichi kipindi ni swali kuhusu mada yenyewe, yani kitenzi ambacho kinabeba mada kamili. Mapenzi, tunataka tufahamu kwa upande wako nini maana ya mapenzi?
Mapenzi kwangu naweza nikasema kama ni swala ambapo mtu aweza kaleta tafsiri haswa haswa eti mapenzi ni kitu fulani. Mapenzi ukiyatafsiri unaweza ukayatafsiri, unaangalia kwanza maisha ya watu, tukisema uhusiano wa mtu na mwingine. Kuna mapenzi mtu anaweza akasema mtu niko kimapenzi, mwanamke na mwanaume wanaingia kimapenzi, wanapendana ili wafikie lengo la kufanya harusi au waingie wafanye ndoa. Kuna mapenzi ingine unaweza ukasema mtu anafanya girlfriend boyfriend, mwanaume na mwanamke wakiwa kimapenzi ili wapendane haswa wafike kiharusi, au wanapendana kwa ajili tu ya kupendana, mambo ya mjini. Na kuna wengine mapenzi unaweza ukasema ya kiurafiki. Sasa mapenzi tukiangalia kiutafsiri, ukiingia kidictionary, kuna mapenzi inaitwa agape. Mtu anasema nina mapenzi ya kimungu, Mungu aliwapenda watu wote, anawapenda binadamu. Kuna mapenzi yanaitwa filio, mtu anapenda akiangalia kihisia, mtu anakuwa na hisia kwa ajili ya mwenzake. Inaweza kuwa hisia za mapenzi mwanamke na mwanaume, au hisia za kimapenzi kiurafiki. Piko tena mapenzi wanaita ya undugu. Hii mapenzi ya undugu ni watu wanachangia damu, unaweza ukachangia mama na mwenzako, unaweza ukachangia baba na mwenzako. Hii ni mapenzi ya undugu ya damu. Sasa ni kujua mapenzi gani tunayoyazungumzia.
Yes, tunazungumzia mapenzi ya uhusiano, yani baby.
Yes.
Yeah. Kwa experience yako, mapenzi ya kweli kwa definition yako mwenyewe yakoje? Yani? Ukiangalia mapenzi ya kweli kwa real definition.
Sasa mapenzi ya kweli kati ya mwanamke na mwanaume kwa siku ya leo, kama jinsi mada ulikuwa na je, hapo mapenzi huwa ya kati ya mwanamke na mwanaume siku za kale. Kwa siku za kale, kwa miaka iliyopita, palikuwa mapenzi, naweza nikasema mapenzi yako real, mapenzi ya kiukweli. Watu walikuwa wanapendana na wanaweza wakajitoa juu ya mwenzake. Kwa zamani wazazi wetu walikuwa wakituongelea kuhusu mapenzi, wanatuambia hivi, mwanaume akimpenda mwanamke hawalikuwa waangalie eti ni pesa, walikuwa hawaangalie eti level ya maisha ya mwanaume au ya mwanamke. Unakutana mapenzi ya ukweli yalikuwa yanajengea juu ya hisia. Mwanaume akimpenda mwanamke anaenda kumwambia mapenzi, kwenda kumpropose ili wapendane. Alikuwa anajitoa na roho yake yote, anajitoa, anaweza anatoa hata damu, anafanya kazi iwezekanavyo ili mwanamke ampende, ili mwanamke aone kama anaweza. Yani nitafanya iwezekanavyo nipate penzi la ule mtu. Kama ni marafiki tunafanya mambo ya kiutani tu, tunacheza. Mimi na ushahidi kama baba yangu mzazi ananiambia waliingia kimaongezi na warafiki wakawa sasa wenye wanapinga kwamba hivi ule mwanamke unaweza ukampata mtoto wa kitajiri, kwa sababu kwa mama walikuwa watajiri Kamenge, miaka ya zamani hapo, kama naweza nikasema miaka ya 60, 65, 70 ndio aliingia kimapenzi na baba.
Mkubwa wangu amezaliwa akiwa na baba yangu na mama yangu wamependana kama mama iko na miaka 16, baba yangu alikuwa na miaka 23. Kazi alikuwa anatumika Mwamsari, lakini mkubwa wake akamwambia kama ule mwanamke kiukweli anakupenda, wewe acha hii kazi, alafu tuone kama ataendelea nakupenda. Yaani mama aliendelea nampenda baba japokuwa baba alisimamisha kazi. Alafu watu walikuwa wanamwambia huyu mwanamke, wewe unawajua wanawake wa Kinyarwanda jinsi wanakuaga, huwa haiko wa kuaminika. Lakini baba yangu mzazi alipopendana mama yangu, maneno alikuwa anamwambia kuhusu mama yangu kitabia, anakutana ni uongo. Sasa alivyokutana mama yangu, vitu walikuwa wanamsema ni uongo kwa sababu ya yale maongezi wanaongea kijiweni. Sasa alikuja kukutana mama nampenda kiukweli, mapenzi yake yakaongezeka, na alifanya jinsi iwezekanavyo. Kwa siku chache kama miezi mitatu tu walikuwa washajenga nyumba, wanaita ni d'amour, yani kakitu kadogo tu wakajenga nyumba kwa siku chache, akatia na bati.
Mm.
Na mapenzi ya kale yalikuwa mapenzi mazito, lakini mambo ya kisasa, mtu unakutana na mwanaume anapendana na mwanamke, akimpiga mimba, anamtia mimba, alafu yule mwanamke anamwambia hivi, jamani, nimekuwa na mimba yako. Ule kijana anamwambia, hayo tumeyazungumza lini mimi na wewe, jua penye utakipeleka huko hicho kitoto chako, hicho kimimba chako. Unakutana hakuna tena ile mapenzi ya kale. Sasa tukisema kama mapenzi je yako ni ya kweli yapo hadi leo, hilo swala ni ngumu kujibu. Yapo lakini sio mwengi. Mapenzi ya kweli yapo lakini hayaonekani kama zamani.
Mm. Mimi nataka ugusie kuhusikana na upande huyu ambao ulizungumzia kale, ya kwamba ni zamani walikuwa wanathaminisha sana utu kuliko vitu.
Ndio.
Umeona bana. Sasa kwa hivi unahisi mambo yako hivyo au yamebadilika tu kutokana na mazingira ya mtaani?
Nikitazama mazingira jinsi tunaishi kama kwa hii nchi yetu ya Burundi, sijui Tanzania, sijui Kenya, lakini kwa utafiti tukiangalia, kwa sababu leo, kwa sababu ya watu wamepitia mambo ya social media, internet imewasababisha watu wanasonga mbele kiujuzi na kiutamaduni na mambo tofauti.
Mm.
Tunaweza tukasema kama watu wamekuwa na kiurahisi wa kujua mambo yenye yanakuwa nje ya nchi. Nikitaka kujua Tanzania watu wanaishi namna gani, navijua Kenya, Rwanda, hata Ulaya. Sasa nikijua wazungu mapenzi yao yako namna hii, huku kwetu Afrika mapenzi yetu yako namna hii. Naweza nikasema kama tukiangalia kama Ulaya, neno mapenzi ni kitu ambacho kinakuwa kwenye ma TV novela series zinachezeka kwenye mafilamu, lakini kiukweli yani yamekuwa haba, mapenzi yamepungua sana.
Kiuhalisia mno. Mm.
Lakini kwa sababu sisi ma society zetu zimekuwa traditional, yani tungaliki na mambo ya kifamilia. Sasa tunaona kama tungaliki na ile namna ya kale ya wazazi wetu kimapenzi. Mtu kiukweli, watu leo wanapendana. Mwanamke hapa Afrika ukimwambia baby nakupenda, kwanza mwanamke anajifeel kama amekuwa mtu wa thamani, anaona kama ni mambo ya ajabu. Lakini nikiangalia kwenye vipindi tofauti vyenye nafataga nje za nchi huko makina maulaya ma USA au nchi zingine, kuenda kuambia mtu leo eti nampenda, mambo simple, wewe unanipenda, ule mwingine ananiambia ananipenda, sioni kama ni cha ajabu.
Simple. Mm. So Thierry, mimi nataka tuende directly katika mada. Je, unahisi mapenzi ya kweli bado yapo?
Nikisema sasa mimi kivyangu hapa, muonekano wangu leo niko kimapenzi, kuna mtu mimi nitaunga naye ndoa, ninaamini kama mapenzi ya kweli yapo, kwa sababu nisingelikuwa yapo nisingefanya huyo mpango wa kuweza kutafuta mtu tutakayeunga naye ndoa.
Ya muonekano wako, yaani kwa jinsi unavyoona nahisi ulipitia vitu vingi sana, wanawake wengi, umedate na watu wengi sana.
Kweli
Huko nyuma umeshawahi kupenda kweli ukaumizwa?
kweli kuumizwa, naweza nikasema kwa sababu kuingia katika hili game la mapenzi unakuwa umeshajiandaa, umekuwa umeshajiandaa kuumizwa au kuumiza, kwa sababu kuna vitu viwili watu wanasahau. Anayeumizwa kuna mtu amemuumiza, lakini na wewe pia ujue kama wakati mwingine umeumiza. Sasa mimi nimeshagaumizwa na nimeshagaumiza, kwa sababu kuna mtu aliwahi kunipenda nikampenda na nikamwahidia mapenzi. Kwa sababu mimi nikienda kupendana na mwanamke namwambia wewe nitakuoa, wewe kesho tutajenga. Kiukweli naenda straight.
Hiyo gia wanaume wengi wanaingia nayo hiyo.
Ni kweli. Kwa sababu kama wewe na hiyo gia, huwa wanawake hawakuamini.
Siku hizi kali.
Wanaona labda huyu mtu haiko serious, anatupotezea muda.
Yes.
Lakini mimi kivyangu nasema hivi, kila wakati nikiingia ndani ya kimapenzi, nataka mwanamke kumpatia yani confidence, ajisikie kama kiukweli kuna kitu anaweza katoa kwangu.
Mm.
Hata kama hatumalizi vizuri, lakini experience yenye anapata kutokana na hii relationship yetu amefaidika kitu.
Mm.
Labda nimemfaidikia, labda amenifaidikia. Lakini naenda pamoja na utaratibu, naomba hivi, usifikiri kama ninakuaidia kukuoa, lakini ninakuaidia sinto kuchanga katika mapenzi. Lakini nikiona haviendeki, namwambia kiukweli, mimi nitakwambia vimekwisha. Na hiki ndio kinaumiza sana wanawake. Sisi wanaume wakituambia kama vinakwisha, huwa tunajisimama eko, tunasema hamna shida, nafika naenda napenda wengine. Lakini mwanamke kidonda kikiingia, kupenda wengine sio rahisi. Hayo ni mambo nimeshasikia na wanawake wengi.
Yes.
Hata wenye niliumiza wananiambia leo, Thierry wewe kwa vidonda umetuachia jamani, lakini wewe tu ni rafiki mwema.
I thought Thierry. So utajuaje kama mpenzi wako anakupenda mapenzi ya kweli? Kwa sababu kuna kupenda, kwa sababu mimi nipo katika mahusiano, nimekukubali, umenikubali, tupo katika mahusiano. Sasa kuna yale mapenzi ya kweli na mapenzi ya kawaida, tunafahamu. Sasa utajuaje kama mpenzi wako ni, yawezekana kuwa ni mwanamke au mwanaume ambaye una date naye, yani upo katika mahusiano naye, anakupenda kweli?
Kiukweli kuna vitu viwili au vitatu vinadhihirisha kama mtu kiukweli anakupenda, ikiwa ni kiupande wa mwanamke au kiupande wa mwanaume. Acha nisemee basi kwanza kiupande wa mwanaume, kwa sababu mimi ni mwanaume. Kiupande wa mwanaume tunajua kama mwanamke anatupenda kiukweli, kwanza sio mtu mwenye anatia vitu mbele. Vitu mbele aje? Kuna wanawake mkipendana wiki moja haijaisha anaanza kukuletea shida zake zote. Anakuambia baby, mimi nataka hiki, nataka hiki. Kwanza tazama nywele zangu sasa zinafanana vibaya, tazama sijaingia kwenye salon wanitengenezee makucha, wanitengenezee miguu, tazama mafuta na anakuambia shida zao zote za familia, za baba, za mama. Anataka kuambia hata kama asubuhi yako kula, yani wewe ujue chapati fulani utakuwa unamnunulia soda, chai, maziwa magharibi. Unaona, inakuwa ni ule baby yani wa gharama. Kama haugharamii haupendi. Kiukweli mapenzi ya kwanza tunayochunguza kwanza, je, huyu mtu ananipenda aje? Aniletee gharama zake. Najua nitagharamia kwa sababu mwanaume bila gharama si mwanaume, lakini sio sababu ya kunipenda. Umenipenda mimi, hukupenda mali yangu. Kama unanipenda mimi, mali yangu kwanza iache, kwa sababu kuna muda mali yangu utaipata. Cha kwanza hicho. Cha pili, mwanamke anayekupenda utamjuaje kama sio mwanamke mwenye kukuchanga? Utajuaje? Unakutana kwanza kwenye list yake ya marafiki, unaweza ukaenda kuchunguza, unakutana mwanamke marafiki karibu 70% ya watu wenye iko nao kwenye simu ni wanaume. Sasa huyu mtu anakuambia huyu, unakutana hapa huyu rafiki wa kwanza, wa pili, address fulani, wa Kinama, wa Kamenge, wa Kanyosha, wa Gatoke, wa Kuplaje, wa Mwekunda, wa Mwarabu, anawaita majina tofauti. Sasa unakutana mtu huyo anakuchenga chenga, na kimapenzi kuna kweli, yani mtu mwenye anakupenda, ile urafiki wote unaweza ukakuja kuwazubalisha kimapenzi, anaachana nao. Hiyo ni ya pili. Kwanza mtu mwenye akuchangi. Cha tatu, mtu mwenye analeta miradhi ya kesho, mwenye anataka kuwa na mpango fulani kwa ajili ya kesho, kwa sababu akiwa na mpango na wewe hata ataka uharibu pesa yako. Tuseme unatumikia 300,000 kwa mwezi, alafu huyo mwanamke mwenye atakuja anakuambia umpatie wewe 200,000. Wewe unafikiria kama huyo mwanamke yuko na mpango, yuko na mradhi na wewe maisha ya kesho? Hiyo tabia na hiyo ianza kimapenzi, ndio ataendelea hata wakati mtaenda kuunga ndoa. Sasa unapaswa kuchunguza, unaangalia kiukweli huyu mwanamke ananipenda, kiukweli huyu mwanamke ananitakia kesho yangu iwe nzuri, kiukweli huyu mwanamke haji kuniharibia, haiko mwenye kunipora mali, wale tunaoita watu mkuu tumkwe, yani tumkule tumkwepe. Sasa mimi nawapenda watu wenye wanazungumza kweli. Naangalia kwanza kama ananipenda, hanipendei mali yangu. Kiupili, je, huyu mwanamke anichangi? Mimi ni umoja kwake
Na hiyo ilikuwa kitu gumu sana kupata.
kwa Kikongo wanasema my motema, my love, my honey, my boo. Je, ananichukulia aje? Mimi niko na the first place au niko na second au third? Alafu kingine nacho, je, huyo ana miradhi gani na mimi kesho kimaisha?
Yaani ukitazama ni kwanza haombi vitu, ya pili yani haweki yani havipi na ni kipaumbele, mpe usimpe, fresh it, yani kupenda tu, bro, mimi nakupenda, I love you, sitaki vitu vyako, hata ukinipa usinipi, fresh tu.
Yeah, kiukweli. Yaani atii vitu mbele. Anaweza kaomba lakini ndio. Fresh tu. Hamna shida.
Kitu cha pili ukaongelea kuhusiana na Uliongelea nini?
Yeah, kitu cha pili nilizungumza mtu asiye kuchanga.
Mtu yani mtu ambaye ana date na wewe peke yako na sina watu wengi kwenye simu yake, sio marafiki wengi wengi wa kiume.
Yes. Marafiki sio kwa simu tu, unaingia hata kwa FB unakuta watu wanapenda ku likes kila kitu anachokitewa ni malikes. Sasa wanakuwa ni wanaume kibao, au kiupande hata wa mwanamke unakutana watu wana likes Thierry page Facebook yangu nikitia kitu wana likes wengi wanawake. Sasa kwa nini wanawake tu? Kama naongelea kitu cha lazima kwa watu wote, kwa nini wanawake ndio wana likes tu?
Yes.
Yaani hiyo inakuonyesha kwanza sign.
Okay. Na ukazungumzia kuhusiana na mwanamke ambaye ana miradi.
Yes.
Yes, vitu vitatu muhimu sana wapenzi watazamaji wa Talk Time. Na swali la kama vile kama swali ambalo wengi sasa linawatatiza hususan hata nami mwenyewe nikiwemo hata na wewe peke yako ni mambo gani ambayo husababisha mapenzi ya kweli kuvunjika?
Mapenzi ya kweli yanasababishwa kuvunjika tukisalitiwa.
Yaani watu wawili wamependana, lakini unakuta ni vitu vidogo vidogo tu vinafanya mapenzi yao yanavunjika.
Kuna vitu viwili au vitatu nataka niongelewe. Cha kwanza, kusalitiwa.
Mm.
Hakuna mtu anapenda kusalitiwa kimapenzi. Na ukibaki unamsaliti mtu, unamsaliti mtu, mapenzi yamekuwa tuseme kwa 100% inaweza kashuka, inakuwa low, inakuwa kwenye 20%, inashuka kabisa. Kitu kinachoua sana mapenzi ni kusalitiwa. Cha pili kinachoua mapenzi ni uongo. Wewe kila siku nidanganya.
Mm.
Oh baby nakuja, baby nataka tuonane. Mimi sipo. Alafu upo wapi? Mimi niko town na mimi nakuona huku kwenye salon, uko unaongea na marafiki zako. Sijui mnaongea nini. Wakati mwingine baby uko wapi? Mbona nilikuwa nataka nikuje kuangalia nyumbani. Ah, mimi siko nyumbani. Uko wapi? Mimi niko shuleni. Na mimi niko nakuona kwenye bar. Huko unachangia na mtu. Unaona kitu kama hicho hakuna mtu anaweza kuvumilia. Tunapaswa kuzungumzana kweli. Kutokusema kweli, kusalitiwa. Kitu cha tatu leo kinaua mapenzi, kutogharamia. Sana sana sisi wanaume wakati wa ugharamii mwanamke. Sasa unafikiria yule mwanamke ataishiaje? Wakati ulikuwa wewe haujamtafuta, alikuwa anatafutiwa na wengine wanampatia. Na wakati huu mko kimapenzi. Ujue kama kuna watu wenye wanataka wamgharamie, lakini wewe kama hicho kitu haukishughulikie, kuna watu watashughulikia. Na kinaua sana mapenzi. Yaani vitu vitatu nilisema: kutokusema kweli, kusalitiwa na kutokugharamia. Hivyo vitu vitatu kama usaliti mwanamke anayekupenda, wewe unafikiria huyo nani mwenye atakuja kumwimbia kimasikio na kumwambia maneno ya uzushi? Hata akiamini. Na cha pili, kama unamwambiaga kweli, kuna watu hawajuagi kusema kweli. Yaani hata kama ana uongo, yani uongo umeshatoka tu. Yaani yeye ni mjanja mjanja tu. Ndani ya mapenzi acha ujanja, sema kweli. Watu wanaume wengi nikisema hiki kitu nikiongelea hiki kitu, acha wewe, wewe unafikiria kuongea kweli, utaongea mwanamke kweli? Kila siku utakuwa unamwambia kweli. Kuna wanaume wameapa wanasema siwezi nikasema mshahara wangu naambia mwanamke. Siwezi kumwambia pesa zenye niko nazo kwenye account. Mwanamke akimwambia tuchange pesa, anakataa. Anasema tutakuwa na pesa tunachangia kwenye account, lakini kila mtu pia atakuwa na account yake. Alafu unakutana ile account yake ndo anatia pesa nyingi. Na ile account mwanamke akumtia emo, yani hakumfanya shahidi. Kesho ukifariki ile pesa yako itarudilia nani kama hukumjulisha? Kuna vitu ambavyo leo kama unataka mapenzi yako yasiharibiki, ya mapenzi ya kweli yabaki, unapaswa kuvitenda: kusema kweli, kutokusaliti mpenzi wako na kumgharamia. Ikiwa ni mwanamke unaweza kugharamia mwanaume, kwa nini usimgharamie? Kwenye mapenzi hatuangalii mambo ya gender. Tunaangalia mapenzi. Mapenzi hayana gender. Mapenzi hayaangalii rangi ya mtu, mapenzi hayaangalii miaka ya mtu, mapenzi hayaangalii urefu au ufupi. Mapenzi ni feeling yenye iko deep ndani ya roho ya mtu. Ni kama gisi leo siwezi nikasema kwa nini mtu kama Idrisa mwanamke yule kampenda. Mwanamke alimpenda. Hakuna formula ya mapenzi. Mapenzi ni hisia, ni mtu kujifeel, kujisikia mtu. Unaweza kujimsikia huyu mtu japo hakusoma. Mapenzi hayaangalii shule. Hii ni ukweli. Kwanza wapenzi watazamaji wayajue, mapenzi hayaangalii sura, hayaangalii miaka, unaniona, hayaangalii umri, hayaangalii urefu, ufupi, wekunda. Kama mimi babangu alikuwa mweusi wenye vimapua vigangi huku, mamangu alikuwa mrembo kama Mwarabu.
Mm.
Sasa nilijifikiri wamekutania wapi? Baba yangu kwa walikuwa maskini, mamangu kwa walikuwa ni matajiri. Baba yangu alikuwa akusomaga masomo mengi. Wakati mama mimi nilimuuliza kimapenzi, waliomtafuta Walikuwa watu wengi sana, kwa sababu walikuwa kwanza mzuri, ukiangalia mrembo, akitembea hivi hata barabarani watu wote wanapiga chabo, wanazunguka. Hakuna mtu mwenye aliweza kuvumilia uzuri wake, lakini akampenda baba yangu mwenyewe. Tena alimpenda tu kwa miaka midogo, miaka 16. Lakini nimechunguza hayo mapenzi kama leo yapo, niona kama wenye wana hayo mapenzi ni wachache, lakini ndo mapenzi nataka na mimi kufikia, ndo kitu ambacho nataka nikifikie. Kama leo mpenzi wangu ndo ninatarajia nimempata kwa neema ya Mungu na ninajua tutaunga ndoa, lakini nataka kwanza hiyo mapenzi tuyachangie, mimi na yeye tuwe kitu kimoja, tuwe sambamba, lakini tujengee kutokusalitiana, kutokudanganyana na pia kugharamiana. Gharama, mtu unaweza ukamletea hata gift kidogo tu, unasema leo nitakununulia kafi. Tunaona nyie mlimpatia kafi tena tamu tu.
Eh, ndio mambo ya Isanamu hayo.
Lakini Isanamu imenipokea vizuri. Yaani unamgharamia sasa hivi kofi, unampeleka kwenye tea, mnachangia kidogo, mnazungumza miradi. Sio mpaka ukuwe na hela nyingi, hela labda umpeleke kwenye gari, umuoneshe kama wewe ni mtu wa ajabu, mtu wa kifahari. Hayo ni mambo ya kale, mambo ya kiupumbavu. Watu wanafikiria kama mapenzi ni pesa. Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni nia, mapenzi ni roho. Kile ambacho nakifanya na nia ya ukweli, mwanamke atakiona au mwanaume atakiona. Kwani wanawake wenye wana pesa wanafikiria wanapendana aje na wanaume maskini? Si kwa sababu wanaongea kweli na kutokusalitiana. Sio kwa sababu una pesa ndio msaliti mwenzako, au sio kwa sababu ya urembo wako ndio msaliti mwenzako.
Yeah.
Tujengee juu ya kweli, tusisalitiane, pia tugharamie.
Yeah, iwe kwa ni Thierry kabisa tunapata yani ni uchambuzi uliochambulika. Ndio wanasema hivyo.
Asante sana. Ndio.
Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Isanamu.
Nashukuru sana kwa Isanamu Media kuona walinipokea vizuri, wakanipatia na fursa hii nipate kuzungumzia maoni yangu kuhusu mapenzi, na namshukuru sana Mbazu Mutima Idrisa, Mr. Ture, kwa vipindi vyake jinsi anafanya vizuri. Muendelee mnamfuata jamani kwenye Isanamu TV, Isanamu Media wanafanya kazi nzuri sana. Nashukuru na bodi yote jinsi walinipokea. Ninaamini hata kama siku nyingine nao pia wataendelea kunipokea, hata nami pia nikiwaita kwenye radio mtakuja.
Ya, vizuri sana. Asante sana kwanza.
Na nashukuru watu wote kwa jinsi walinipokea vizuri.
Yes, huyu ilikuwa ni Thierry NZISABIRA, mtangazaji lakini mshauri katika masuala ya jamii, si mapenzi pekee, yani masuala tofauti tofauti yanaweza kuwa ya kijamii, mfano matatizo ya kindoa, matatizo ya kimahusiano, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya ajira, matatizo mengi sana. Huyu brother anafanya vizuri sana, na tukushukuru kwa muda ambao ulitupa, yani tunafurahia sana, ulikuwa mtiifu, yani ule umejua kuheshimisha saa, yani umekuwa yani mtu mzuri sana, na karibu tena tukikuhitaji ndani nahisi utakuja.
Ndio nitakuja na asante sana.
Ya ulikuwa ni Thierry NZISABIRA, mimi naitwa Idrisa Mazima Ture, lakini nikukumbushe tu ya kwanza, kama bado huja subscribe channel yetu ya YouTube inaitwa ni Isanamu TV, subscribe ili uwe kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Lakini pia unaweza kutucheck kupitia Instagram ambayo tunatumia ni Isanamu Media, au Facebook, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa Isanamu Media. Likes, share kwa watu wengine ili uwe kwanza kupata vitu ambavyo tunaweza kuposta kila siku. Tuseme tu kwa herini, hii ilikuwa ni Talk Time. Bye.